It's another beautiful day, natumaini uko fresh na unaendelea na majukumu yako ya kila siku vizuri kabisa. Jana kuna story kubwa kabisa ambayo ilipata kupata headline kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa na nyimbo mbili na Chris Brown pamoja na Drake, wasanii wa Marekani. Na hii story mashabiki mbalimbali walipata kuifurahia sana kwa sababu ni jambo ambalo walikuwa wanasubiri kwa hamu sana. Msanii Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ni msanii wa Tanzania ambaye amebahatika kufanya kazi na wasanii wa Marekani zaidi ya wasanii watatu. Kuna Omarion, kuna Rick Ross, lakini pia kuna Ne-Yo, na nyimbo zao zote zimeweza kufanya vizuri kabisa kupitia mtandao wa YouTube. Lakini pia inamfanya Diamond Platnumz kuwa msanii mwenye mafanikio zaidi barani Afrika. Leo hii msanii ambaye ametazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube, Diamond Platnumz, anashika nambari 1 kupitia nchi za kusini mwa Afrika. Inatufanya Watanzania pia tuweze kuwa proud sana na msanii Diamond Platnumz kwa sababu amemshinda Burna Boy, amemshinda Davido, lakini pia amemshinda mpaka Wizkid. Sasa story hii imefanya Watanzania wengi sana tuwe na shauku kujua kiundani zaidi kwamba ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown wamefanya ngoma. Basi moja kwa moja tukaamua kufanya uchunguzi ili tuweze tukapata uthibitisho kamili kwamba kweli Diamond Platnumz na msanii Chris Brown wamefanya ngoma pamoja. Na moja kwa moja kupitia ukurasa wa mtangazaji wa Wasafi Media anayefahamika kwa jina la Lil Ommy, alipata kutupa info kidogo kwamba kuna ngoma inaweza ikaja hivi karibuni ya Diamond Platnumz akimshirikisha Chris Brown, lakini pia Diamond Platnumz akimshirikisha Drake. Hawa ni wasanii wakubwa sana wa Marekani ambao tayari wameshafanya kazi na baadhi ya wasanii wa Afrika. Mfano Drake alishafanya kazi na Wizkid, lakini pia Chris Brown amefanya kazi na Davido pamoja na Wizkid wote kwa ujumla. Sasa hii inatufanya Watanzania tuweze kuamini kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown wawe wamefanya ngoma tayari. Na hivyo basi timu ya Hot Chamber TV tukaamua kufanya research ili tuweze tukapata uthibitisho zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown kuwa na ngoma pamoja. Tukaingia moja kwa moja kwenye ukurasa wa Chris Brown ili tuone kama Chris Brown amemfollow Diamond Platnumz. Na bahati mbaya sana Chris Brown hajamfollow Diamond Platnumz kwa sababu Chris Brown amefollow watu wanne tu kupitia mtandao wake wa Instagram. Amemfollow mpenzi wake, mtoto wake, mama yake pamoja na kampuni yake ya Black Pyramid. Basi moja kwa moja tukaingia kwa Diamond Platnumz tuone kama Diamond Platnumz amemfollow Chris Brown au mtu yoyote ambaye yuko kidogo karibu na Chris Brown. Leo hii tumemkuta Diamond Platnumz alishamfollow Chris Brown toka muda mrefu, lakini pia tumekuta kwamba Diamond Platnumz amefollow kati ya mameneja wa Chris Brown wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Mike G. Hii imetupa uthibitisho kwamba huenda kweli Diamond Platnumz tayari ameshawahi kuwa na mawasiliano na Chris Brown au kati ya watu wa karibu kabisa na Chris Brown. Huyu anaitwa Mark G, na hata ukiangalia kwenye Google utakuta kwamba alikuwa ni manager wa zamani wa Chris Brown, lakini pia utatazama hata Instagram yake kuna picha mbalimbali ambazo ameposti akiwa na Chris Brown. Hii imetufanya tuamini kwamba kweli Diamond Platnumz alishawahi kuwa na ukaribu zaidi na manager wa Chris Brown, na hiyo ndio sababu ya Diamond Platnumz kumfollow Mike. Okay, na hii imetupa moyo kidogo kwamba huenda maneno ambayo Lil Ommy alipata kuongea siku ya jana huenda yakawa yana ukweli kabisa, kwa sababu kitendo cha Diamond Platnumz kumfollow aliyekuwa manager wa Chris Brown kiukweli kabisa inaashiria kwamba kuna ngoma ya Diamond Platnumz na Chris Brown inaweza ikaachiwa hivi karibuni. Diamond Platnumz na Chris Brown wote ni wasanii wakubwa. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika, lakini pia Chris Brown ni msanii mkubwa Marekani. Sasa imagine combination yao wakifanya ngoma au wakifanya video, hiyo video ya Diamond Platnumz na Chris Brown inaweza ikawaje? Kwa sababu wote wana element ambazo zinaelekeana kwa namna moja au nyingine. Chris Brown anacheza, lakini pia Diamond Platnumz anacheza. Hii ngoma inaweza ikapokelewa kwa mapokezi makubwa sana kama vile ngoma ya Kidogo ya Diamond Platnumz pamoja na P Square ilivyopokelewa barani Afrika. Watu wote walikuwa na shauku sana kuona Diamond Platnumz atafanya nini kwenye hiyo ngoma. Lakini pia ukiachana P Square pamoja na Diamond Platnumz, kuna ngoma ya Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz, wote walikutana wanacheza, na ngoma hii imefanya vizuri kabisa mpaka sasa hivi. Ni kati ya ngoma ambazo Diamond Platnumz amezifanya na zina views wengi sana Kupitia mtandao wa YouTube. Ina views zaidi ya milioni 90 kupitia mtandao wa YouTube wa Diamond Platnumz. Sasa imagine Diamond Platnumz akifanya ngoma na Chris Brown leo hii itakuwaje kwenye mtandao wa YouTube? Of course itafanya vizuri kabisa, na mpaka sasa hivi kuna mambo mbalimbali ambayo yameanza kumtokea Diamond Platnumz, anaandikwa mpaka kwenye Billboard. Sasa leo hii hapo chini utaandika comment kwamba je, una shauku sana kuona ngoma ya Diamond Platnumz na Chris Brown? Utaandika hapo chini, au una shauku sana kuona ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Drake? Hapo chini utaandika, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kuwa pamoja na sisi kila siku kwa kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.